Wakati wanaposema Isa ndiye Yesu, kunakuwa ujanja fulani ambao umekuwa pale. Ndio maana Isa ni tofauti kabisa na Yesu ambaye tunayemjua katika Biblia.
Mam Média. Mam Média.
Mwalimu Eli, hujambo?
Hatujambo?
Habari yako?
Asante, nashukuru Mungu.
Waislamu hawaamini Biblia, lakini wanaamini ya kuwa kuna Isa ambaye wanamuita Isa bin Mariam.
Naam. Naam.
Je, Yesu wa kwenye Biblia ndiye ule Isa ambaye Waislamu wanamfundisha?
Asante sana bwana mtangazaji kwa swali. Hili swali ni swali nzuri sana na inaonekana kwamba ni swali ambalo watu wengi wanalifungia macho, lakini kwa muda huu acha nikwambia kwamba yule Isa ambaye anayetajwa katika Qurani siye Yesu ambaye ametajwa katika Biblia. Kwa nini niseme hivi? Kwa kuwa Isa haimaanishi Yesu katika Kiarabu. Watatuambia ni katika Kiarabu? Hapana. Katika Kiarabu Yesu ni Yansu.
Yansu.
Yansu. Unaona eh?
Okay.
Sasa wakati wanaposema Isa ndiye Yesu, kunakuwa ujanja fulani ambao umekuwa pale. Ndio maana Isa ni tofauti kabisa na Yesu ambaye tunayemjua katika Biblia.
Maana yake Waislamu hawamjui Yesu kabisa.
Hawamjui namna vile inavyostahiki, hawamjui kabisa. Na inaonekana ya kwamba Waislamu wanapenda tu kuzungumza eti wanamwamini Yesu, wanamjua kuliko hata Wakristo, lakini huo ni uongo, ni uongo kabisa. Ukisoma Qurani vizuri utagundua ya kwamba namna vile Qurani inavyomtangaza Isa ni tofauti na vile jinsi Biblia inavyomzungumzia Yesu. Na utaona kuna vigezo ambavyo vimepatikana katika Qurani ambavyo havienende sawasawa na vile Biblia inavyosema. Ndio maana mimi natangaza leo kama Isa ni tofauti na Yesu, siye Yesu kabisa.
Maana yake wanapokuja na kusema wao wanamjua Isa bin Mariam kama ni mtume wa Mungu, hawazungumzii kabisa habari za Yesu wa Biblia.
Na kabisa wamzungumzie Yesu. Ndio maana itaomba Wakristo wawe makini. Unajua leo shetani anatumia mbinu nyingi sana, na katika mbinu zake anapenda kuwapofusha watu, kuonyesha ya kwamba hiki kinafanana hiki, huku ni vitu viwili ambavyo viko tofauti kabisa. Katika siku za usoni kama Mwenyezi Mungu atatujalia, ndugu mtazamaji, ndugu mtangazaji, ningependelea hili swala nalo tuweze kulizungumzia. Je, kweli Isa ndiye Yesu? Hii ni mada nyeti sana, tena ni pana sana katika Qurani na vitabu vya hadithi vipo, tunazungumza, tunasoma, tutagundua kwamba kuna tofauti kubwa sana. Naam.
Asante sana mwalimu. Na je, kama Waislamu wakisema watakutanana na wewe kufanya muhadhara juu ya hili jambo, uko tayari kutetea?
Na mimi niko tayari. Unajua ukweli tayari wakati upo, mtu haogopi wakati unapokuwa na ukweli. Mimi nipo tayari.
Asante sana. Walimu wa Kiislamu wanaotusikiliza, mkutanane na ndugu Eli, mwalimu Eli ambaye anapinga kabisa ya kuwa Isa wa kwenye Qur'an sio Yesu Kristo wa kwenye Biblia.
Naam. Naam. Ndio.
Kama mnakuwa na maneno mengine ya kutufunulia, njoeni kwenye Mam Media mpate kuwaangazia watu.
Asante sana, nashukuru.
Asante mwalimu, Mungu akubariki.
Amina.